Naam, hatimaye waandaaji wa tuzo za Magic Vibe Awards wametoa orodha ya washindi wa tuzo hizo kwa mwaka huu 2023. Wazungu wanaita hivyo. Ila ndugu zetu wale ambao wanakaa kule Uswahilini, Temeke ndani ndani, Buza wapi, wanaita 2023. So wametoa orodha ya washindi wa tuzo hizo kwa mwaka huu 2023. Na Diamond Platnumz amepiga hattrick kama Cristiano Ronaldo au Lionel Messi au washambuliaji wengine ambao wameshapiga hattrick huko nyuma kadha wa kadha kwenye ulimwengu wa mpira. So Diamond pia amepiga hattrick kwa kuchukua tuzo tatu. Amekwisha fanya hivi kwenye tuzo za All Africa Music Awards, naongelea zile Afrima zenye single M ambazo zinatolewa kule nchini Nigeria. So sio mara ya kwanza kuchukua tuzo tatu, lakini pia ameshawahi kufanya hivyo mara nyingi kwenye tuzo za Africa Music Magazine Awards, yani Afrima zenye double M ambazo zinatolewa kule nchini Marekani. So this time around amefanya kwenye tuzo za Magic Vibe Awards na amechukua tuzo tatu kwenye category ya Best East African Live Act, lakini pia amechukua kwenye category ya King of East African kwa mwaka huu 2023, lakini pia amechukua kwenye category ya Entrepreneurship, yani kwenye category ya ujasiriamali. So unaweza kuona amechukua tuzo tatu, huku Zuchu pia akichukua tuzo moja kwenye category ya Best Female R&B and Pop Artist kwenye tuzo hizo za Magic Vibe Awards. So Diamond Platnumz amepiga hattrick kwa mara nyingine tena. Alishawahi kufanya hivyo kama nilivyokujuza hapo awali, sio mara ya kwanza kufanya hivi. Alishawahi kufanya hivyo kwenye tuzo za All Africa Music Awards au Afrima ambazo zinatolewa kule nchini Nigeria, lakini pia alishawahi kufanya hivyo kwenye African Music Magazine Awards. So yeye sio habari mpya kwake. Lakini pia msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize alishafanya hivyo, amefanya hivyo hivi karibuni pia kwenye tuzo za AEA USA. Kwa hiyo nilihitaji kukujuza hilo. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Mr. MIDDL Middle Simba, that's my name. Bye bye till the next time.